Yesu kifo chake ni ushindi kwetu. Alifanya kazi kubwa msalabani, akachukua madhaifu, magonjwa na mateso yetu yote na dhambi zetu, alafu anatupa nini? Ondoleo la dhambi, akatupa afya, akatupa nguvu, akatupa uzima. Kwa hiyo adui anachokifanya ni kutusaulisha juu ya hayo ambayo ni fungu la kwetu. Sasa mtu anashindwa kuyajua kwa sababu ya kutokuelewa, lakini akikutana na mtu ambaye atamsaidia aelewe juu ya yeye ni nani, nafasi yake katika mwili wa Kristo, huyu mtu atasimama, kama ambavyo Paulo ameeleza katika kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso kimefafanua kwa upana juu ya nafasi ya muamini katika mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo huyu mtu akishakutana na uelewa wa namna hii wa kumfanya yeye ajitambue kama muamini kuwa ana nafasi gani katika Kristo, basi ataweza kusimama na kuenenda sawa na mwenendo wa Kristo na atakuwa ameponywa. Kwa hiyo ataweza kupingana na ule mtazamo hasi wa adui. Adui anaingiza mtazamo hasi ndani yake, lakini sasa kama hakuna maarifa ya kimungu kwenda kinyume na ule mtazamo, huyu mtu atashughulikiwa na adui. Lakini kwa sababu ana maarifa ya Mungu ndani yake, kupitia ushauri nasaha, ataweza kushughulikia mawazo negative ya adui. Anasema vaeni silaha zote za nini? Za nini? Za Mungu, mpate kuzishinda ila zote za nani? Za adui, za yule muovu. Ila ni zipi? Ni mikakati, mawazo ya adui. Mawazo siku zote yanaenda wapi? Ni kwenye nafsi, kwenye akili. Kwenye nafsi ndio kwenye nia, kwenye nafsi ndio sehemu ya maamuzi, decision. Kwenye nafsi ndio sehemu ya utashi. Kwa hiyo sasa adui anachokifanya ni kushughulika na huo uwanja, hilo eneo. Kitakachomwezesha sasa huyu mtu ni kuwa na maarifa mengi zaidi juu ya yeye ni nani kupitia neno la Mungu, ili aweze kupingana na mawazo ya adui. Kwa hiyo mtu anapokuja kwenye chumba cha ushauri nasaha akakutana na kansela kama wewe ambaye unalifahamu neno la Mungu, inakuwa ni faida kwake kuliko angekutana na kansela ambaye yeye hata neno la Mungu hata kuokoka hajaokoka. Huyu mtu anakuwa na faida ya kuweza kukutana na nguvu ya Mungu mwenyewe na neno la Mungu, ambayo nguvu ya Mungu ndani ya neno la Mungu ambayo itabadilisha fikra zake na kumwezesha kupambana na mawazo ya adui ndani yake. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa ushauri nasaha wa mtu ambaye anategemea neno la Mungu wala sio mawazo ya mwanadamu.